Na mtazamaji, jamii ndogo ya Ogiek inarai serikali kuishirikisha kwenye mpango wa kuondoa vikwazo vya hatimiliki za mashamba ambayo yako karibu na msitu wa Mau. Hii ni kufuatia tangazo la Rais William Ruto akiagiza Wizara ya Ardhi kuondoa vikwazo hivyo ambavyo vimekuwepo kwa zaidi ya miaka 20. Jamii ya Ogiek inatambulika kwa wenyeji wa misitu wa Mau, wakielezea hofu yao kwamba huenda wakatengwa kwenye mchakato huo na kusababisha ardhi yao kunyakuliwa. Na kuhusu ruhusa ambayo ilitolewa ya ukataji miti kwenye misitu ya serikali, jamii hii imeomba serikali kulinda misitu ya kiasili isikatwe kiholela. Ken Gachuhi na zaidi.
Wazee wa jamii ya Ogiek limeelezea wasiwasi wao kuhusu tangazo la Rais William Ruto kuhusu kuondolewa kwa vikwazo kwenye hati miliki za ardhi inayozunguka msitu wa Mau.
Sasa my friend, ukikosa kufanya kazi ingine yote utoe caveat peke yake, alafu unaweza kwenda nyumbani.
Kulingana na baraza hili, kuondolewa kwa vikwazo hivyo bila kuwahusisha kuna kiuka haki za jamii hiyo ambayo huishi katika msitu huo. Baraza hilo sasa likitaka kushirikishwa na serikali katika mchakato huo kuhakikisha ardhi ya msitu wa Mau haitanyakuliwa.
Tunasikia kwamba walikaa chini na kuamua ya kwamba wanataka kuondoa caveat, na serikali ijue ya kwamba vile wanakaa chini na bila kujulisha viongozi wa Ogiek, hii ni makosa kabisa.
Mahakama ya Afrika kuhusu haki za binadamu katika uamuzi wake Juni mwaka wa 2022 ilitambua jamii ya Ogiek kama wenyeji na walinzi wa msitu wa Mau ambao pia ni makao yao kama jamii.
Na sheria ya koti inasema kama mtu ameshinda ahakikishiwe hiyo kitu ameshinda. Na kwa hivyo sisi ardhi ile tunapigania ni hekta 400,000 katika Mau.
Mawakili wa masuala ya ardhi wamedokeza kuwa haitakuwa rahisi kuondoa vikwazo hivyo, kwani hata mpaka halisi wa msitu huo hujatangazwa rasmi.
Bado kuna vita vikubwa ambavyo vimo hata katika mahakama kwamba wale ambao wanaishi katika sehemu ya Neswet, wale wanaishi sehemu ya Likia, Sururu, Teret, Marashoni na vitongoji vyake, inasemekana kwamba ingawa wako na vyeti miliki ya mashamba, inasemekana kwamba wao wako katika msitu, lakini ndani ya haya mashamba tuko na police stations kama Mauche Police Station, kama Neswet Police Station.
Katika ruhusa iliyotolewa ya ukataji miti na upasuaji wa mbao katika misitu ya serikali, jamii hii imeomba serikali kuhakikisha misitu yenye miti ya kiasili inazidi kulindwa. Ken Gachuhi, KTN News.
Na sekta ya utalii katika kaunti ya Samburu imepigwa jeki baada ya